Tumepewa sisi taarifa hapa kwamba wewe hapo zamani za kale, once upon a time, umewahi kuwa mwanafunzi katika chuo hiki, na kwamba leo tunapokuona umefikia katika hatua hiyo uliofikia, historia hiyo ambayo unayo ya kutukuka, wewe ni tunda la chuo hiki, na kwa hiyo ni tunda la Tabora. Wale wanafunzi walioko hapa wataendelea kujua kwamba kumbe sisi Tabora ni Tabora. Tuko hapa. Mkoa huu si mkoa tu kwamba mkoa unatamkwa. Hapa ndipo zilipoanzia harakati za uhuru. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisoma hapa Tabora, na viongozi mbalimbali katika taifa hili walisoma katika mkoa huu na katika shule za sekondari za Tabora na Tabora Girls walisoma hapa. Kwa maneno mengine, sisi hapa tunaiona historia ya nchi yetu ambayo inahusianishwa moja kwa moja na sisi hapa. Kura tatu zilipigwa hapa Tabora, na hapa ndipo ambapo harakati za kudai uhuru zilianzia hapa. Nyimbo za tano ya jenga nchi ziliimbwa na warugaruga wa hapa Tabora. Tupo mheshimiwa, lakini hatuvumi, lakini tupo. Kwa hiyo tunapokuja hapa, tunapozungumza na kusema kwamba Mheshimiwa William Lukuvi naye alisoma hapa, unaweza ukaona jinsi Mungu anavyotubariki na tunakwenda na misamiati kama Ikulu ni ya kwetu, inasemwa kule Malawi, inasemwa Kenya, South Africa, ya kwetu sisi hapa. Kwa hiyo mimi hapa ninayesimama hapa ni mkuu wa mkoa wa historia hiyo iliyotukuka. Kama una mtu akusemea, mimi nitajisemea mwenyewe, kwa sababu mzee Mnawe alisema kama una mjomba jijombeze, na ndicho ninachofanya hapa. Na mambo yatachanganya katika mkoa huu. Kama kuna mtu ana mpango wa kuhama mkoa huu, na kuomba usihame, utakosa uhondo mkubwa sana katika mkoa huu. Kazi mnayokwenda kufanya kule mnakokwenda ni ya kupakua ujinga katika vichwa vya watu na kuweka akili na busara katika vichwa vya watu. Ndicho mnachokwenda kufanya. Kazi hiyo ya kufanya hiyo, mkuu, ambao uliisomea wewe hapa, si kazi ndogo hata kidogo. Unaweza ukawa unajua vitu vingi sana, lakini hujui jinsi ya kuvifikisha kwa mwenzako. Kazi iliyofanyika hapa ni kwa train. Utakapoingia darasani umefundishwa kwamba unapopanga kipindi chako una deal na domains zifuatazo tatu. Moja inaitwa the cognitive domain, nyingine inaitwa the affective domain, na nyingine inaitwa the psychomotor domain. Ndizo zinazofanya kazi, na ndiyo mambo mliojifunza hapa. Mnapoondoka hapa, mtakwenda kusema kwamba kwa nini 2 na 2 ni 4, lakini wakati huo mtatakiwa kufanya kazi ya kufanya orientation ya kujenga taifa, haiba, maadili na vitu vingine, kwa maana ya kuweka affective domain ambayo itakuwa inamsaidia mtoto aliyesoma mahesabu kujua kwamba yeye ni Mtanzania ambaye anatakiwa ajivunie taifa lake na kulipigania taifa lake. The psychomotor domain itakwenda kuweka practice ya mambo yote mliojifunza hapa chuoni, na hicho ndicho tunachokifuata. Matokeo yake ni nini? Tunachotaka tukipata kutoka kwenu ni badiliko la ghafla la kitabia kule mbele ya safari mnakokwenda. Mkuu, najua kwamba wewe ndiye mgeni rasmi. Nikifunguka hapa nikasema maneno itaonekana kama vile nakuvunjia heshima, lakini nikuombe tu kwamba hawa wanapoondoka hapa, Mwalimu Nyerere akiwa katika jambo kama hili aliwahi kusema kitu ambacho napenda nikirudia hapa na nitakuwa nimemaliza. Alisema, those who receive this privilege therefore have got a duty to repay for the sacrifice which others have made. They are like a man who is coming from a starving village who has been given all the available food, so much so that he can regain strength and go to a distant place. If she doesn't bring back supplies to his fellow brothers and sisters, then he is or she is a traitor. Likewise, if our young men and women adopt some attitudes of superiority, then they are betraying our unity. End of quote. Nendeni na maneno hayo ambayo baba wa taifa aliwaambia watu ambao wametumia rasilimali za nchi wakasoma kiasi hicho mlichosoma, kule mbele ya safari wanadaiwa na jamii kwenda kulipa kama vile ilivyokuwa kwa mtu aliyetoka katika kijiji chenye njaa kilichokusanya chakula chote ili kuwapa nguvu wenzao, wakaende wakatafute chakula kuleta kwa ajili ya jamii iliyowatuma. Kama hawatafanya hivyo, hao watakuwa wanasaliti umoja wetu. Hivyo hivyo, kama vijana wetu watajenga moyo wa kiburi Na kutokujali hii huduma nzuri walioipata kutoka kwa jamii, yaani wazazi wale waliokuja pale, watu hao watakuwa wanasaliti umoja wetu. Leo tunapoona vijana walioko pale ni matunda ya kazi nzuri ambayo imefanyika hapa. Wanachuo hao walioko hapa wamesema mambo mengi sana kuhusu mimi, lakini mkuu, nataka nitoe ushuhuda hapa na nithibitishe hapa kwamba hawa vijana wanaoondoka na wale wanaobaki hapa wameweka muhuri na alama maalum katika mioyo ya watu wa Tabora. Ninao heshima kubwa kuhudhurisha hapa mbele yako mkuu. Asante zetu na shukurani zetu kwa namna walimu hawa walivyoonyesha utumishi wa kutukuka katika mkoa wetu. Wamepanda miti. Kila wakati tutakapoiangalia ile miti kule mjini, tutakuwa tunawakumbuka nyinyi. Tunachoweza kusema hapa ni kusema sasa mnaanza safari mpya na mnakwenda kuanza maisha mapya. Musa aliwahi kumwambia Mungu, Mungu naomba uniambie, ninapoanza safari hii tutakwenda wote au nitakwenda mwenyewe? Na kama hatufuatani Mungu, usituondoe hapa. Mungu akamjibu Musa akamwambia, nenda Musa, neema yangu inakutosha. Wanachuo mnaohitimu leo, nendeni, neema ya Mungu inawatosha. Musa alishindana sana na Mungu, akamwambia itakuwa kwaje? Watajuaje huko tunakokwenda kwamba nimebeba neema yako? Mungu akamuuliza, unataka nini? Akamwambia Mungu, nataka niuone uso wako. Mungu akamjibu Musa akamwambia, hakuna aliyeuona uso wangu akaishi. Nitakuchukua Musa, nitakuweka katika kiganja changu, na ukiwa katika kiganja changu nitakuingiza katika pango, na ukiwa katika pango utaiona nyuma yangu, na mbele ya safari Musa nitakupa raha. Mwisho wa kunukuu. Mbele ya safari, wanachuo mliopita hapa, na muwe na hakika kwamba mmepita katika mkoa ambao kila siku tunauona mkono wa Mungu ukitembea juu yake. Mbele ya safari Mungu atawapa raha. Mwende, mwende wanachuo, wala msio na wasiwasi, tutakuombeni na tutaendelea kuwaombea.